Tutakukamata, tutakushtaki kwa uhujumu uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo msimamo wangu wa Bariadi uko clear. Ukitaka kafanya huko kwingine, mimi kwangu Bariadi ni marufuku. Sasa hivi sasa nimeongeza adhabu. Tutakutembeza kwenye mji wa Bariadi huu kila sehemu ukiwa na pingu na kusema huyu ndiyo ambaye ananyonya pamba ya wakulima. Tutakutembeza. OCD andaa gari na mimi nitakupa mafuta. Tutakapokamata sasa hivi mtu, tutamtembeza mji huu wote. Makampuni ambayo yamechukua pamba kwa wakulima kwa muda mrefu na hayajalipa pesa za wakulima. Tunafahamu kwamba benki umeenda kuchukua pesa, lakini imepita wiki mbili, wiki tatu, mwezi hujapeleka fedha. Jumanne wiki ijayo, kama fedha hizo zitakuwa hazijaenda kwa wananchi, hujaleta fedha kwenye AMCOS husika, ambapo ni makampuni mengi tu makubwa, leo sitayataja. Jumanne endapo fedha hizo zitakuwa hazijafika kwenye AMCOS, nitawaita waandishi wa habari kuyataja makampuni ambayo hayajapeleka fedha kwenye AMCOS. Hili liwe tu clear kabisa. Namshukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Bashiru Ally. Kwa kweli mafanikio mnayoyaona haya ya kampeni zinazoendelea za kuhakikisha kwamba pamba hainunuliwi kimachinga, yule baba halali usiku na mchana kuwatetea wakulima. Naomba nimpongeze sana kwa sababu angeweza tu kubaki huko, lakini kila siku ama nafuatilia kinachoendelea ama natuma message kufuatilia kazi zinavyokwenda. Naomba nimshukuru na niseme kabisa kwamba mimi kama mtendaji wa serikali huku niko pamoja na yeye katika kuhakikisha kwamba tunatetea wakulima